Moja katika kaunti ya Nyeri inalilia haki kufuatia mauaji tata ya binti yao aliyefariki baada ya kupigwa risasi katika eneo la Githurai mwezi uliopita. Mary Wanjiru alizikwa nyumbani kwao Kiagi, eneobunge la Tetu, lakini familia yake inasema bado ina maswali chungu nzima kuhusiana na chanzo cha kifo chake, kama anavyotueleza Martin Munene.
Hapa ndipo Joseph Mwangi na James Ngumo walimpumzisha binti yao wiki iliyopita, lakini hadi sasa roho zao hazijapata amani, kwani hadi wa leo hawajui maisha ya Mary Wanjiru yalikatizwa na nani na kwa nini. Babake anadai kuwa watu wasiojulikana walimchukua kutoka alipokuwa na rafikize kwa fujo na baadaye akapatikana akiwa amepigwa risasi.
Na hawa watu wenye alitolewa katikati yao ni watu ambao waliandika pia wengine wao statement kwa polisi, na ni watu ambao nilikuwa nasikiaga wanajua hawa watu walimtoa yeye katikati yao.
Sasa wamebaki na maswali chungu nzima, huku babake akiongeza kuwa huenda kulikuwa na mzozo wa kimapenzi uliochangia kifo hicho, huku mamake akisema kuwa labda ni mzozo wa kibiashara.
Naona ni kama mapenzi ilituma hiyo shida ipatikane. Labda kuwe na mtu alikuwa urafiki naye kule Nairobi, na wakati alianza kusikia kuna mtu anakuja kwake kumtembelea kutoka Isiolo ama mbalimbali, labda akachukua hatua ya kumumaliza ili asione aibu.
Wanadai kuwa juhudi za kujua ukweli zinaambulia patupu, huku wakisema kuwa walisikia tu kuna mmoja wa washukiwa aliyekamatwa, lakini hawajui ukweli wa mambo yalipofika. Sasa wanataka serikali kuharakisha upelelezi ili wajue bayana kilichotendeka na wapate haki ili mioyo yao ipone.
Tuna uchungu mwingi, lakini unajua kuna wakati mtu anasikia uchungu, unafika mwisho. Lakini mtu akifika mwisho unasema kuna Mungu mbinguni. Sasa hii tutagojea Mungu ili hiyo mambo yote itoke kwa nuru.
Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.